Bwana akapita mbele yake akatangaza. Mungu alipita mbele ya Moise akaproklame au akatangaza. Kuna vitu vyenye tuko natafuta hapa venye Bwana alitangaza. Haleluya! Bwana akapita mbele akatangaza, Bwana Bwana Mungu aliyejaa rehema na mwenye neema, si mwepesi wa hasira, mwenye rehema na kweli nyingi, akiwa na rehema kwa elfu za watu, akisamehe uovu na makosa na dhambi, wala si mwenye kuhesabia uovu kwa kama muovu kwa kama ana dhambi, mwenye kupatiliza watoto uovu wa baba zao nao na watoto wa watoto hata kizazi cha tatu na cha nne. Mungu alipita mbele ya Moise. Hii ni wakati Waisraeli wako natoka katika Egypte. Wakati Waisraeli wako natoka Egypte, Moise alimwambia Mungu, niko na besoin nione utukufu wako, niko na besoin nikuone Mungu. We Mungu unakuwa kinituma mbele ya wana wa Israeli, mimi nataka nikuone, nataka nikujue, nataka nikutambue Mungu. Mungu akushuka kwa Moise na kuanza kumuonesha lumière, un grand lumière. Mungu akushuka kwa Moise na kumuonesha mwangaza na nuru ya mnene. Mungu akushuka kwa Moise na kumuonesha moto ama flamme ya mnene, lakini Mungu alishuka kwa Moise ili apate kujirévéler kwa Moise, ili apate kuonesha yeye ni nani. Kumbuka Exode 14:13 à 14. Mungu iko naonesha, Biblia inatuonesha kama hapo ni wana wa Israeli wanafika katika mai pamai. Mungu alikuwa na 100% ya kubaacha Waisraeli. Mungu alikuwa na 100% ya kubaacha sibasaidie tena. Mungu alikuwa na uwezo wote kuabandonner kwa sababu matendo yao haikumerite bapate kuona upendo wa Mungu. Mungu alikuwa na uwezo wa kubaacha bae bakufe kwa sababu hawakuonesha kumjua Mungu kwa Israeli. Ndio maana Biblia ikatwambia hapo katika Exode, Baisraelite bakaanza lia sana, na abakukuwa kimlilia Mungu, bali walikuwa kimlilia Moise badala ya Mungu. Abakukuwa na mwangalia tena Mungu, balianza kumwangalia Moise. Inakuwa sasa Moise anakuwa Mungu. Baliacha kumwangalia Mungu, bakaanza kutia akili yao, mawazo yao kwenye Mungu, kwenye Moise yako, wala hawakuangalia kwa nani? Kwa Mungu tena. Walipoteza imani yao kwa Mungu, lakini wakakamata imani yao wakaiplace kwa Moise. Ndio maana wakaanza kumwambia Moise, wewe ndio ulitutoa Misri. Hawakusema kama ni Mungu ndio aliwatoa Misri, hawakusema kwamba ni Mungu ndio aliwatoa Egypte, bali walianza kumwona Moise, wala hawakuwa wakimwona Mungu. Hiyo ilikuwa kosa ya munene sana yenye ingeweza kufanya hata Mungu anabaua na bashikwe tena, kwa sababu walianza kutumania mtu badala ya kumtumania Mungu. Hiyo ilikuwa inaonyesha kama Mungu Angekuwa Mungu anakuwa Mungu wa maasira, ingekuwa Mungu anakuwa colérique sana. Ndio Mungu anakuwa colérique, Mungu akisirika anasirikaka, lakini haiko kila mara Mungu anasirikaka. Na ndio Waisraelite abakukufa pale walianza kumuona Musa kwa Mungu, balitoa idea bakamplace fasi ya Mungu, bakamplace Moïse, nafasi ya Moïse bakamplace Mungu. Hiyo ilikuwa machukizo, hiyo ilikuwa machukizo sana kwa Israeli, kwa sababu walianza kumuona Musa, walianza kumuona Moïse badala ya kumuona Mungu. Hiyo walimérite kupata punition, walimérite kupata kupigwa sana, kwa sababu hawakumuona Mungu, walianza kumuona Moïse. Haleluya! Njoma, kama watoto ya Mungu hatupashi kukuwa na angalilia batu, hatutakiwi kuanza kutegemea vitu. Sasa kama tukifikia tunaanza tegemea vitu, tutajifikia tunaanza kumbadilisha Mungu, tunaanza kumchanger Mungu. Tutakamata pale fashi ya Mungu, tutajikuta tunatia kwa vitu, na pale fashi ya vitu tutajikuta tunaanza mtia Mungu. Kwa maana Baisraelita, via Baisraelite, ukiiona tu ni vitu, hii ni vitu ya kawaida normal, inaweza kukufanya umpoteze Mungu mwakili. Baisraelita wanaweza kuwa baenseignant, wanaweza kuwa balimu betu. Kama tukipenda kufunda kwao, kama tukipenda kuangalia maisha yao, kama tukipenda kuangalia jinsi walivyotembea, hiyo inaweza kutusaidia sana, hiyo inaweza kutusaidia sana tujue koma tutatembea na Mungu wetu. Katika Biblia neno la Mungu linatuonyesha katika Kutoka ama katika Exode 3, Exode 34, 6 et 7. Mungu yanakuya mbele ya Moïse si kumuonesha vizazi yake. Mungu akukuya mbele ya Moïse puke amuoneshe vizazi, lakini Mungu anakuya mbele ya Moïse juu apate kumuonesha Moïse jina yake nani. Haleluya! Na kujua jina la Mungu haiko kujua Bwana, haiko kujua Mungu, haiko kujua Jehova, haiko kujua Elohim, haiko kujua Shama, haiko kujua majina yote unajuaka. Hiyo ni utambulisho tu, Mungu anajitambulishaka. Lakini Moïse, Mungu anakuja kujirévéler kwa Moïse ili apate kumfunulia nini? Jina. Selon Bible, jina inamaanishaka sifa ya Mungu. Na mtu kama akijua sifa ya Mungu atajua koma atasere mbele za Mungu. Kwa sababu kinachotuchofesha mbele za Mungu ni kujua vile Mungu anakuwaka. Haleluya! Kama mtu akijua vile Mungu anakuwaka, atajua koma atamchofea. Na bila kusaulika, somo tunasema ama grand thème tunasema remets le combat entre les mains de Dieu et tu seras content. Remets les combats entre les mains de Dieu et tu seras content. Kwa Kiswahili nasema mweke Mungu bukomvi bwako, mweke Mungu maproblème yako, mweke Mungu vita yako, nawe utatoka ukiwa umewina, utatoka ukiwa unawina. Na Moïse akujua Mungu, hakuna mwanadamu mwenye hapa chini ya jua mwenye anaweza kumjua Mungu 100% hata kuwepo. Mtu akifikiri anamjua Mungu 100%, Mungu hatakuwa Mungu tena, ule mtu atakuwa Mungu na Mungu anakuwa ule mtu. Alafu naenda approfondir sana, acha niexplique.
Kama mtu mwanadamu yote mwenye Mungu alisikia naomba akifikia anamjua Mungu 100%, anajua Mungu 100%, ule mtu hatakuwa mtu tena, ule mtu atageuka na kuwa Mungu, kisha Mungu anakuwa mtu. Nina maisha hakuna mtu anatamjua Mungu 100%, kwa sababu ukimjua Mungu akili yako itachange, itakosa ya Mungu. Nikusema Mungu anapendaka mtu amchofee kila siku juu apate kumfundisha, juu Mungu apate kumreveler ule mtu mimi nani. Lakini ukienda na intelligence zenye Mungu alikuumba nazo, hauwezi kufikia kumjua Mungu. Ndio maana kanisa na kwaka kama kanisa iko ni Mungu aliplace mudunia juu batu bafikie kujifunda kuhusu Mungu. Juu bakisha jua kuhusu Mungu, batajua kama kumchofea, na bakisha mchofea na mambo ya Mungu ataweza kuirésoudre kwa sababu bado alijua kama kumchofea. Na katika kumchofea Mungu inapasa mtu akuwe anajua Mungu ni nani. Ndio maana mbele ya yote Mungu akumbariki Moise. Mungu akumbariki Moise. Kene Mungu anafanya ni kujirévéler kwa Moise hapo ku Exode 34 6 et 7. Mungu anatangaza jinsi anakwaka. Hivi kama mtu akijua koma jinsi Mungu anakwaka, atajua koma ya kumchofea avec assurance, atajua koma kumchofea sans doute, kwa sababu alijua jinsi anakwaka. Ilifikia saa Moise alipenda Mungu alipenda uwaue hata Waisraeli, lakini kwa sababu Moise, Mungu alikuwa sajirévéler kwa Moise, Moise alimkumbusha Mungu tu caractère yake, alimkumbusha Mungu tabia yake, alimkumbusha jinsi Mungu anakwaka. Mungu anakwaka nje. Biblia ituambia kwamba hivi mu Exode 34 6 Mungu alijiproclame Mungu na sifa gani? Puka kila mtu akuwa akimchofea akuwa na mjua Mungu. Mungu na caractère iko na matabia gani? Tabia ya kwanza ya Mungu, Mungu ni mwenye huruma, rehema. Mungu anayejaa rehema na mwenye neema. Mungu ni mwenye rehema, ni mwenye kufadhili batu na ni mwenye neema. Ndio tabia za Mungu, ni mwenye rehema, ni mwenye neema, si mwepesi wa hasira. Kama mtu afikie mwakili yake na kuanza kumplacer Mungu fasi kwenye iko ya Mungu, ule Mungu hawezi kumrépondre ama hawezi kumpigania mtu mavita yake, kwa sababu haiko Mungu mwenye iko naomba. Kama mtu ajui sifa za Mungu, kama Mungu mtu ayafikia maisha yake kufunda Mungu anapendaka, kutafuta Mungu anakuwa kaje. Eske Mungu niko naomba, eske nikikosea tu Mungu anataka nichapa au ananipenda nipinia? Ukikuwa na ule Mungu, ule Mungu aliko njoo Biblia. Mungu wa Biblia ni Mungu wa rehema, ni mwingi wa neema, si mwepesi wa hasira. Ni kusema anakasirikaka. Kusema si mwepesi wa hasira, anakasirikaka, lakini akisha kasirika akwaki na réagir mbio mbio. Unaweza kumkosea ndio, lakini Mungu wa Biblia, Mungu ule aliumba mbingu na nchi, ni si mwepesi wa hasira. Ni kusema nini? Hiyo ni tabia za Mungu zile Mungu ye moya moya ndio alizisema kukinywa, yani sio Moise ndio alituandikia nazo hapana, bali ni Mungu ndio alizisema ye moya.
ili apate kujijulisha jinsi anakuwaka, juu apate kujionyesha vile yeye anakuwaka. Na kama mtu akifikia kumjua Mungu na kujua hii mambo yenye Mungu anapendaka, ya kama yeye si mwingi wa hasira, yeye si mwingi wa hasira, ni mwenye rehema na kweli nyingi. Ni kusema ni mwenye rehema na kweli nyingi, anatupendaka même si ma faiblesse yetu, lakini bado Mungu anatupendaka. Ndio caractère ya Mungu ndio unakuwa naabudu. Haleluya! Hii ndio inakuwa tabia ya Mungu wetu. Tukikuwa na ule Mungu mwimara, Mungu mwenye na ajui mafaiblesse yetu, ule sio Mungu mwenye anataka kuabudu, ni Mungu mwenye anatujua vile si hatujui. Kama kuko mwana anajua mwanadamu ni Mungu, kama kuko mwana anapenda mwanadamu ni Mungu. Ndio Biblia inatuambia kwamba yeye ni mwingi wa rehema na kweli nyingi. Kwa wale eske kwa manyama, eske kwa miti? Hapana, ni kwa batu. Batu gani? Bale batu bele wanamchofeaka Mungu, bale batu wanasema Mungu njo kila kitu. Hapo njo batu penye Mungu anaonyeshaka rehema, anaonyeshaka kweli, anaonyeshaka neema, na hao njo batu penye Mungu akwaki mwepesi wa hasira kwapo. Imagine Baisraelita balimplace fashi ya Moise akamweka Mungu. Kama Mungu angekuwa kasirani wa kuwareagir dardar, angewaterasie, angewaextermine pale pale mbele wayafuka tamani, kwa sababu hiyo ilikuwa tabia ya Mungu. Ndio maana Mungu akawahurumia, akamwambia Musa bafushe, kwa sababu ni mwingi wa rehema na ule ndio Mungu tuko na Mungu. Unapomchofea huyu Mungu, ukuwa na hakika kama mavita yako, bugomvi bwako, maprobleme yako anaweza kuirésoudre saa yoyote, anaweza kuirépondre saa yoyote ile, kwa sababu hiyo ndio tabia yake na vile ndio Mungu wetu anakwaka. Haleluya kanisa. Na hiyo ilikuwa ni grand thème yenye natoka kusoma. Na sous-thème yenye kwa tembea na imashiku, kwa sababu nini? Ilifikia nilikuwa mkaji, nikataka kugusa kitu chini, nikasikia ndani yangu kuna kui hii sous-thème, zikatoka sous-thème mbili ama thème na sous-thème mbili. Moya ilikuwa concerne ba jeunes, inasema ya ba jeunes ilikuwa inasema délivrer ta jeunesse, hiyo ilikuwa na concerne ba jeunes. Na ingine ikasema, nikajisikia hii ina concerne kanisa, ikasema le trône de la grâce. Alléluia, le trône de la grâce, kwa Kiswahili kiti cha neema, kiti cha neema, kiti cha neema. Siku ilipita tukazungumzia mambo mengi, lakini kuko mapwe mshiku zilipita zinataka kuiamelewa kidogo. Kuko vitu nisemaka hapo kumkongo, akisita nisema vyote, lakini kuko kitu nasema tu ni hiki: kanisa, kama ndani yako unajikuta ulitendaka zambi zamani sana, ulifanyaka mubaya bwene wewe mwenyewe unajua gisi buliwe, wala voisin ama voisine wako abujui, uliweza kubutenda wewe mmoya njo na kuchwaka. Sasa ukajikuta ulisatubu ama usaka ungama ama usajirepentir, lakini moyo yako unasikiaka roho nakwambia tu sema ile zambi tena. Hasa wakati uko naomba unasikiaka tena useme ile zambi. Inaweza kuwa ni Saint Esprit ama inaweza kuwa ni wewe mwenyewe, ni uipande Biblia. Kama ile zambi au kuwezaka kuisema mzuri, kama ile zambi akuwezaka kuitubu mbele ya watumishi wa Mungu, Kama ile zambi uliweza kuitubu tu wewe moya, lakini bado ingana jirépéter mwakili yako, ingana jirépéter mawazo yako, ingana jirépéter mémoire yako, ingana jirépéter mwakili yako, bado ile Saint Esprit angana kukumbusha na mwakili yako hii zambi auyetubuaka, hii zambi auyelombeaka msamaha. Ile anaweza kuwa ni Saint Esprit ndiye anakukumbusha, lakini attention, kama ushaka itubu vraiment devant watumishi wa Mungu, lakini bado ile zambi inayokushushe hasa wakati kuna maombi, ile sio Saint Esprit, ile ni wewe mmoja ama ni diable iko pale kudéranger mtu yake. Haleluya! Kama ushakatubu vrai vrai, ukaenda mbele ya watumishi wa Mungu, ukawa baba, nilisema hivi, nifanyeka zamani, ukatubu yote, lakini bado ile dhambi inayo kudéranger, hiyo haiko wewe, haiko Mungu, huyo anakuwa ni diable sasa. Lakini kama ukuitubu yaka, lakini uliweza kuitubu wewe moya tu, tunasema kama Mungu tusamee, tusamee, ile inakurépéter mwakili yako, ile ni Saint Esprit, ile ni Saint Esprit mwenye napenda kwambie kwamba juu upate kuwa na mie mrelation mzuri, kamata ile zambi liko ndani ya moyo wako, roho yako itoe nje, juu niendelee kukaa ile njo fasi ya kumchafia. Msiku tulipita, sitarudia tena huko. Tuliongelea nini? Batu mingi banashinda kukichofea kiti cha neema kwa sababu wanapenda justice yabo ionekane. Tukimchofea Mungu na justice yetu hatuwezi kupata kitu. Hata mtu akuwe anashena kaji, hata mtu anakuwa mtu akiroge akimwendea Mungu juu apate mabezo yake, huku iko napenda justice yake impatie, ni kusema haki yake njo imkaburie vitu, ule mtu hawezi kupata kitu kwa Mungu wake. Lakini kama tukiacha justice ya Yesu itupatishie, ni pale tunaweza kupata mabezo yote. Ja, haleluya kanisa. Tunaweza kusomea Hébreux 4:16. Waibrania 4:16. Waibrania 4:16. Mwenye anaona Daudi anapasoma Hébreux 4:16. Soma kama unapata.
Avec assurance
Oui.
de la grâce, et afin d'obtenir une miséricorde et trouver grâce, être secouru dans le temps
Da umezi. Haleluya. Biblia inatuambia kwamba tukichofee kiti cha neema, tukichofee kiti cha neema kwa uhakika wote, puke tupate neema. Neema ya nini? Neema ya kutusaidia kwa ajili ya mahitaji ama mabesoin yetu, ya vile vitu vinakuwa natuhangaisha. Kuna kuwa na moma mdunia, kuna kuwa na moma mdunia, Tunaona Mungu anakuwa mbali na shie, kuna na moma tunamonaka Mungu iko mbali na shie, tena mbali sana, asa mamoma ya mateso, mamoma ya maproblème, mamoma ya vilio, mamoma ya maproblème yote tunamonaka Mungu iko mbali na shie sana, wala tumonaki Mungu iko karibu na shie. Kama kuko moma yana mutu anafikia kumuona Mungu kwa mbali, ni moma ya maproblème, ni moma ya shida, ni moma ambapo unaona kila kitu akibambi. Ukibamba hiki akibambi, akibambiki. Ukifanya hiki akibambiki, akiendi. Chote tunapenda kufahamu akibambaki. Kuna ile moma njo moma mtu anaonaka Mungu iko mbali. Unaweza kama mtu anakuwa naomba sana, anakuwa na courage ya kuomba, lakini wale kipande mtu anamonaka kwa Mungu iko mbali sana. Mateso umfanye mwanadamu ama maproblème ama souffrance umfanye mwanadamu amone kwa Mungu kwa mbali sana. Na mwanadamu wakati wa mateso maproblème anaona sasa dunia ina change, sasa vile dunia inakuwa ina change kwake, dunia inakuwa sasa inambadilikia, dunia inakuwa sasa ina change kwa yule mwanadamu, dunia inakuwa kama vile inambadilikia mwanadamu. Lakini wakati wote Mungu anapendaka nini? Mungu anapendaka tuendelee kumuona yeye. Wewe tusiangalie vile vitu naona na macho. Hatupashi moyo period. Hatupashi kuangalia kushida. Hatupashi kuangalia kumambo. Hatupashi kuangalia mavita tuko napitia hapo. Hatupashi kuangalia maproblem tunaweza kuwa tukapitia hapo. Lakini katika mambo yote tunapasha kumwangalia Mungu wetu. Hatupashi kuangalia kwa vile vitu tunajuaka. Hatupashi kuangalia kwa vile vitu. Maana kama tukifikia kuangalia kwa vile vitu, tutakuwa tunaenda mubaya sana na Mungu. Mungu anapendaka nini? Wakati wa maproblem, wakati wa mashida, Mungu anapendaka tukue tukimwangalia yeye. Tukue tukimwangalia yeye, hapana kuangalia kwa vitu vile vinaonekanaka. Juu vitu vinaanza kuonekana vinaweza kutufanya tusione upendo wa Mungu kwetu shie. Haleluya. Mungu anatupendaka. Njoo Mungu na Mungu apendaka. Tukisha kama problem, Mungu apendaki mtoto yake aanze angalia kwa maproblem. Mungu apendaki mtoto yake aanze kuangalia kwa ile mambo yako apitia. Mungu anapendaka mtoto yake akuwe akiangalia kwa ile mambo, kwa kumwangalia njoo Mungu, hapana kuangalia kwa ile mashida yako, kwa ile matatizo yako. Mungu apendaki vile. Haleluya kanisa. Mungu anapendaka nini? Mungu anapendaka atuite tukaribie kwake. Mungu anapendaka tukaribie mbele zake. Mungu anapendaka tukaribie mbele kiti chake. Mungu anapendaka tumchofee. Mungu anatuonaka anapendaka nini? Tumchofee ama tumkaribie kwa upole, kwa unyenyekevu, tukijua kama yeye ni baba yetu. Vile tunaipatia nguvu sana. Ukikuwa na zoea ya kupatia mambo nguvu sana, Mungu apendaki ule mtu. Mungu anapendaka même si na mtu anaweza kutraverser mambo niko compliqué, lakini Mungu apendaki amuone ule mtu iko naangalia ile mambo sana. Sasa ile mambo nje Na nguvu sana kuliko ule Mungu wake. Ndio unapotka hapo nasema kwamba tukiendee kiti cha neema, tukichofee kiti cha neema, kiti cha rehema, puke tupate rehema, puke tupate ni neema ya kutuwezesha ama ya kutupatia neema, ya kutupatia grâce ya kupata mabesoin yetu. Haleluya! Ndio vile Mungu anapendaka. Mungu kuna kuita katika kiti chake cha neema. Mungu anakuita ukikaribia kiti chake cha neema. Mungu kunapenda umchofee kwa rehema zote. Mungu anapenda umchofee ama umkaribie, lakini mwanadamu anapenda afanye vile na anapenda. Mungu anapenda uko karibu yake. Mungu anapenda muone kama yeye ni baba, kwa sababu Mungu iko prêt kusikiliza maombi yetu. Mungu anakuwa prêt siku yote pukaende kusikia ama kujibia maombi yetu. Mungu anakuwa prêt kwa ajili ya kujibia kwa bila na kurépondre kwa bila tunamuombaka. Lakini problème ni shi binadamu hatujui koma ya kukiendea kile kiti cha neema, hatujui koma ya kukichofea kile kiti cha neema. Ndio kunakuwa problème hapo. Kama mwanadamu akijua koma atamchofea Mungu, koma atamkaribia Mungu, koma atamchofea Mungu, ni pale anaweza kupata mabesoin yake siku yote. Haleluya! Mungu anapenda tukikaribia kiti chake cha neema. Mungu anapenda tumkaribie katika kiti chake cha neema. Mungu anapenda tumkaribie katika kiti chake cha neema, tukiwa na upole, tuko kwa unyenyekevu, tukiwa na humilité ndani yetu, tukikuwa humble katika ndani yetu, kwa sababu tunataka Mungu anatuchungaka kule juu apate kurecevoir bile tunamwombaka. Lakini problème mwanadamu, Mungu yeye anamchunga mtu katika kiti cha rehema, katika kiti cha upendo, katika kiti kinajaa rehema na Mungu. Lakini mwanadamu iko napenda amwende Mungu na justice yake, haki yake. Mwana Mungu iko namchunga mtu akuwe vile gisi iko, ili apate kumpatia mabesoin yake, apate kumpatia kile kile anataka, apate kumpatia kile kile mtu iko nacho busy. Huko ndio kwa Mungu natuchunga, huko ndiko na Mungu anatusubiria, ndio kwa Mungu anatuchunga. Mungu ana katika kiti cha hukumu, Mungu ana katika kiti cha jugement. Mungu iko katika kiti cha upendo, iko katika kiti cha sifa zake, iko katika kiti cha sifa zake zile zile alisema mu Exode 34 5 et 6. Njo kwenye Mungu anasiéger pale. Haleluya! Njo kwenye Mungu iko pale.